Waziri, Waziri, I have called you three times. I have called you three times, Waziri. And FKF President Nick Mwendwa, Nick Mwendwa, I have called you. Tafadhali, tafadhali, the day before we play Botswana in their country, we want to see 32 forward at Nyayo Stadium. Every fan who is willing to go to Botswana, come. Tunaenda Botswana. Botswana siko hapa nyuma, si mbali.
Hii ni juu ya passion tunaifanya, hii ni juu ya love tunaifanya, hii ni juu ya loyalty to win tuwe royal, tukilose bado ground tutasimama. Hii ni juu ya passion tunaifanya, hii ni juu ya love tunaifanya, hii ni juu ya loyalty to win tuwe royal, tukilose bado ground tunasimama. Turf Talk. Cheki jasho mzee, for the love of the game. Hii ni blood yangu mzee, for the love of the game. Sweat and tears and we show no fears. Don't hate the game or the player, for the love of the game. Cheki jasho mzee, for the love of the game. Hii ni blood yangu mzee,
Hola everybody, it's another beautiful day, Wednesday the 29th of November 2023, where we are already at Nyayo Stadium ready to witness the third round and the final round of the women WAFCON. Yeah, the WAFCON qualifiers, and Harambee Starlets are taking on Botswana. Can we get many goals, Zomo?
We wish tupate 4 goals and above, tupige Botswana home, first leg, second leg tukienda tumalize game hata 1-0 hivi. Tutakuwa tumequalify for AFCON after 7 years.
After 7 years, this is the second time that we will be witnessing a clash ya WAFCON, manze. For the last 7 years, only two times, yani. So it's a big deal.
A big deal for Kenyans, wamekam, wamejaa. Ka hujakam ama uko next time kuja tu. Tutapiga Botswana hopefully, tutawapiga.
Yeah. Na sasa kama haukukuja, because I've been singing this song for the last almost 2-3 weeks, nikishinda nikiwaambia kujeni Nyayo, let's support our girls. Kama hauku manage kukam maybe for one reason or another, don't worry, tutakupigia story na ndio hii sasa. Hii ndio story.
Kele jaribu shuti la mbali, Tolo Kele ka uzuri, mlinda mlango yule Anedi Kunju kwa Masi Shilwatso, geuka kama tiara Cynthia Shilwatso, lakini pino anajaa juu ya milingoti ile mitatu. Bosija Sedilame, Lona Nyarinda Nyabuto anabisha Lona, lakini nakosa kujaa ndani ya kamba Lona, lakini leo hii ameweza kupatikana. Makosa makubwa ameingia Refilwe Tholakele anakosa.
Pass kwanza ina slow attack, na ndio maana tunaona kwamba kidogo Harambee Starlets wana struggle pale mbele kuleta ile shambulizi ambalo linaweza kuwa kama ni threat kabisa.
Haya, anaingia kwa mara nyingine tena Ditebe Prag. Majolin Nekesa Wafula ana kwa macho na Sedilame Bosija. Taifa limesimama, taifa linasubiri.
Full time unasema ngapi ngapi?
Full time watu tunakuja kuwapiga zingine tatu saa hii. Saa hii inaisha 4-1 hapa hivi saa hii saa hii.
So full
Stadi imejaa man. Wasa wametokelezea, kumejaa sasa challenge is to let down.
Funga bao wakati wote.
Haya, Mwanalima Adam Jereko, Violet Nanjala, cheza Sedila.
Take it away,
Violet Nanjala, Nanjala!
The players missed some instructions. Sometimes it's dictated by the game. You watch how the opponent play, you plan against how they play. You look at their strengths, you see where to cut. You look at the weaknesses, you see where to capitalize on. I would say it's a fair game. They came for a draw, they got a draw.
We did very well to manage the opponents, and we played in moments that we wanted to play in. And Kenya is a very good team. They put up a fight. They had the support. And for us, we had to settle in the game and see how we can get goals.
Game ya leo, even though tumedominate, but tumetoka like we are very frustrated na game. Venye nimeona hiyo game, like nilikuwa like very frustrated, sura yangu haikuwa inapendeza. First of all, hata kama coach mtu ameingia kwa camp jana, Sheryl Angachi, huh? Na umejua tu huyu mdem ni mdeadly. Huyu mdem ni mdeadly, mbona asianze? All along mimi najuanga pairing ya Corazon Aquino na Sheryl Angachi is always good. Alafu coach pia hajafanya kitu poa juu calling yake haikufurahisha. Calling yake haijafurahisha all along.
Hujafurahia wapi? Tuambie wewe Mos penye hujafurahia.
Mimi sijafurahia na calling ya coach juu jezi 11 huyu mwenye ameletwa second half ana Joy huyo wa Ulinzi Starlets.
Anaitwa Joy, anachezea Ulinzi Starlets.
Sawa, ni mzuri ndio, but we needed a person who is more experienced, somebody like Esi Akida. Mbona Esi Akida hakuitwa? Na nilikuwa naomba coach, kama tukirudi Botswana, juu Botswana naye tunaenda, tutafika hata kama ni kutembea. My friend, ma forward yenye tuko nazo hapa Jogoo Road, forward yenye tuko nazo hapa yenye tuta Botswana ni hapa, it borders, iko hapa nyuma, sio Kimau hapa tu, iko tu hapa South, it borders South Africa. Botswana tunakuja na mafans wa Botswana, my friend, you don't know the people that you are dealing with. We are Kenyans. Don't try to do anything to our girls there. Juu tunakuja. We are monitoring because we have seen the way you play. Eh? You play like mosquitoes biting people at night. Eh? Umesikia? So like coach, you are a good coach. The only thing that I can say, when you are substituting, please think twice. Uko na technical bench yako hapo. Analyze the person whom you are bringing. The only sub yenye imetusaidia leo ni ya Cheryl peke yake. And I don't see the reason why nani Majolin alitolewa. That's a Champions League product. Huyu mde mwingine angeitwa kwa Rising Starlets. Have you noticed something? I've noticed something that happened in the Rising Starlets. It's the same thing that have happened today. Eh? The same thing that happened the other game when we were Rising Starlets were playing against Cameroon is the same thing that have happened today. That day, substituting cost us. Today, substituting has also cost us. You are substituting a player, an experienced player, Mwanalima Dogo Adam. When you call her in the stands, he will do anything. He will do it. My friend, coach, think twice before you sub. Eh? I want to see Mwanalima Adam playing 90 minutes. And I want to see Esi Akida in that squad when you are going to Botswana because Waziri, this is to you, Waziri, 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 I have called you three times. I have called you three times, Waziri. And FKF President Nick Mwendwa, Nick Mwendwa, I have called you, tafadhali, tafadhali. The day before we play Botswana in their country, we want to see 32 forward at Nyayo Stadium. Every fan who is willing to go to Botswana, come. Tunaenda Botswana. Botswana siko hapa nyuma, si mbali. Kama Mandela, the Harambee Stars defender, si anacheza hapa South Africa na anakujanga akiitwa anakuja na mguu. Mbona sisi tusiende? Hapa nyuma tunafika.
Najaribu kuwa professional in terms of tactics, eh. Nikiangalia game ya leo, generally tumekuwa fiti from defense to midfield.
Connection iko
Final third imekuwa na shida sana Na coach amefumble sana.
sana.
So I think coach pia anakuwa overwhelmed because you cannot do everything. So I think it's also advisable to whoever is responsible, whether it's Nick Mwendwa, we need to look at this aspect ya kupatia coach an easier time, because haiwezi kuwa the same person ana modulate under 18 then the senior team, it becomes a junk of work.
Alafu pia kuna polisi.
Na pia ni wa police, unaona? So it becomes a lot of job to her. She's good and I accept hiyo, the fact that she's good. Asiwezi ongelea penalty, that is part of the football. But I'm really pissed na substitution imefanyika ya Mwanalima. As a mtu amecheza professional football, kuna ule mchezaji kwa grao anakuwaga tu na hiyo motivation kwa the other players. So I really felt it was so unnecessary kupiga sub ya Mwanalima.
But mzae Mwanalima alitisha sub. So ungekuwa coach ungemtoa.
Okay, unajua kwa substitute kama hiyo you need to consider, because mchezaji kama huyu kuwa na yeye is not like you are playing a league basis. Huwezi sema ako na game next on a certain day, unaona? So you need to consider, manze, mwambie push with the team, because player kama kutoka grao, mood ya team imechange. That's a fact, hata kila mtu ameona. The moment fans wanaonyesha wako frustrated na substitution, inaonyesha pia kuna ile moment ya team yenye imeenda chini. So I really feel like final third yetu imekuwa mbaya na substitution manze imekuwa mbaya sana because
Tumeona Mwanalima amecheza three different position. Kuna time alienda left wing, akaenda right wing, akakuja midfield. Unadhani hiyo ndio imetu affect kwa hiyo grao kweli?
Striker wetu leo amecheza casual sana. So unapata as a striker amestick kama number 9. Mwanalima yeye anacheza more of a free role. Anapatia hiyo energy kwa team. So if you have someone mwenye ako stuck, then Botswana walikuwa wanacheza boring football because wanajua kwa away they needed one point. So wanafanya nini? Wanapiga ball kwa side yetu. Defense yetu iko composed, wanacheza ball fiti. But the moment unapiga such substitutes, you need to bring somebody who can keep the ball na anaweza piga cross inaweza tusaidia Tulikuwa tunataka msee anaweza keep ball.
Ana drive ball mbele at least.
We have good players at the bench. So I think the coach ako sawa, but hiyo pressure ako nayo ya ku do a lot of work itatucost kama team.
So tactics ndio zimetu disappoint hapo leo.
Leo ni tactics because siwezi sema ati team imekuwa mbaya. Yeah, so I think basically ni hiyo, na mi bado niko na roho, mi najua tunaweza shinda.
So unasema return leg tutafanya, tutakuwa fiti.
Coach akisikiza kenye anasema, at least in terms of tactics, at least it's good sometimes pia kuangalia hiyo mood ya mafan na team spirit ya maplayers iko aje. So mi nikiongea aspect kama player, mi naona bado tunaweza, hakuna kitu ngumu kwa football.
Wazi wazi.
Unajua kwanza tulikuwa chini, tumetoka chini, tukakuja tukaweka game ikakuwa level, na hapo maybe Kenya inaweza sema ni pia sub. Coach aangalie venye anapiga sub, cause unaona hiyo sub ya Wambo ile ya first half angewacha kwanza Wambo acheze hata until 70 ama 80, cause alikuwa na impact hata first half ukiona. So hapo ndio hiyo sub angeangalia vizuri, alafu pia something else, tactics. Ukiangalia huwezi toa mtu mwenye analeta cross kutoka katikati ya kiwanja na inaleta threat kwa box, ulete mtu mwenye anataka kucarry ball na tuna chase, unaona. So hapo pia kidogo kocha aangalie, na mi pia na hope for the best cause tunaweza ongea hivi na pia Starlets waende Botswana watu surprise. So pia tuweke tu, tuwape tu thumbs up na tuwapush as fans.
Tumeona sub ya Angachi imefanya kazi pale namba 6, alikuwa anacheza defensive midfield ingine fiti. Umeonaje? Umemwonaje?
I think to me yeye ndio player of the match. Like amefanya everything defensively, attackingly, like amehold hiyo game. So mimi nampea yote.
Alafu tunasikia ametoka RTS training ya jeshi, haja train hawa wasee wengine. So unafaa ku advise aje coach game ya Botswana, muanzishe ama aanze off the bench?
Huyo aanze. Ah, huyo aanze cause hiyo katikati manze ameishikilia.
Shikilia.
Yeye ndio economy hapo katikati.
Draw inaniuma, siwezi sema, lakini lazima pia tuangalie the positive side. Mademu amejituma, ndio imefanyika hivyo. Alafu pia I think huyo msee ameendea pena ange rush juu ukiangalia, kama uliangalia vizuri, alikimbilia ball na obviously kwa game ukiangalianga msee akikimbilianga ball huwa inakuanga ngumu. And I think pia labda angetulia na hiyo pressure kwanza, angeacha haraka, angetulia kwanza, a take time yake, afanye maneno yake. Juu ni player deadly.
So, Hiyo kuuza pena 90 plus imekuuma mbaya.
Ah, inauma, inauma. Because tungepata hiyo win, obviously Botswana angekuwa frustrated, eh? Na tungeenda kwao wangekuwa na hiyo pressure ya kutaka mabao na wange open up na ingekuwa rahisi kwetu, tungekuwa tunaweza piga macounter tunafunga bao mingi.
Kweli watoto wetu wanacheza vizuri sana. Problem mali ilianza kupiga Wambo sub bwana. Wambo anapigwa sub na Wambo ndiye alikuwa na coordinate na huyu msichana mfupi anaitwa nani? Ndogo. Wanaenda tu hivi, Wambo ndogo, Wambo ndogo, wanalima hivi. Sasa kocha anaenda anaanza kuleta ma project. Mimi nitasema ukweli. Kitu kingine imeletwa hii namba 11 hii. Huyu msichana anaenda hivi, anaenda hivi. Mimi nimekasirika kabisa. Lakini tukienda Botswana 100% wale tutanyonya huko.
Pena na hujaongelea ama uko sawa na pena?
Penalty iko na pressure, sitaki kuongea kwa sababu huyu dem number 6 alikuwa na mpira vizuri, confident lady, msichana amenyoa na ni Angachi ama Seri? Seri na Angachi amenyoa vizuri kabisa, akachukua mpira anataka kutupea bao.
Iko msichana hapa amenyoa mohawk hii ya yellow. Msichana amechukua na anapiga mpira, anatumia right hand na amesimama side ya left, my friend. Sio unaonyesha goalkeeper unataka kupiga mpira wapi. Asanteni sana mafans. I'm not
That's some of our feedback from our people on the ground, and this is Tough Talk, and emotions are still raging high. We are super, super heartbroken. I'll speak for myself. Nzomo, my heart is breaking in two, but I'm still very optimistic that we're going to win in Botswana. Yes, today, whatever lessons that needed to be learned have been learned. That's not a loss that we're taking, though it feels like a loss, Nzomo. How do you feel?
Loss 1-1 Botswana and Harambee Starlets. Botswana walikuwa away. So draw kwao iko sawa and their keeper saved a 90 minute penalty. So that's a win for Botswana, obvious. But let's see next time on 5th December kama Harambee Starlets watachapa Botswana.
It's actually on the 4th, but let me just talk about the chances that we wasted. We were not as clinical as we were supposed to be. That's what I feel about the game. We had so many chances that we didn't utilize, and especially in the first half, we had more than 3 chances that we did not utilize. I was so scared and skeptical even as the game went on, because I felt like these chances that we did not utilize, we were going to get punished for it. And that's exactly what happened, because when we talk about Botswana and the first goal that they scored, ulifeel ni kama wametake one chance, like they didn't get as many chances in the final third, but the minute they got, they utilized that.
The chance tumeona amecheza defensive game, so huku nikawa alikuwa anakujia tu draw. So sijui kama Botswana watacheza hivyo tukiwa kwao, but I hope Starlets watatuangusha, wata step up.
What also I didn't like about the Zebras, the Botswana, also the time wasting. There was a lot of time wasting. Actually wamefanya injury, wase wametolewa kama wanne kwa field manze. Like nilikuwa na feel the minute waliget hiyo wakakuwa na hiyo equalizer, au walikuwa tu wako sawa. Like si equalizer, ilikuwa tu 1-1. They were very okay. And even before, because they were the first to score, they were the first to score. So wali take a lot of time ku waste time, si ndio?
So tunaona pia Joy amepiga debut yake Nyayo Stadium. Good game, mimi siwezi sema amecheza mbaya, amecheza fiti.
Mi na feel Joy is still a youngster. She's still learning. She's still a child. This is a debut. Na feel bado ni mdogo sana. So there's a lot of learning to do. And the fact that she just played like that, so she played like an experienced player, to be honest. Na feel tu ni vile tu your final third na kudribble, alidribble sana, but mi ukiniuliza, she played well. She played well.
Unaona expectation wanataka kumpiga expectation ya Mwanalima mwenye alitoka yeye akaingia. So Mwanalima ako na too much experience. Mwanalima anachezea Europe. Joy anachezea tu Ulinzi Starlets. Ndio first of many, atakuwa sawa.
Hata mimi najua tu kabisa Joy will be amazing like in the next coming days. She's really a phenomenal player akienda pale Starlets. So mi najua ako sawa. Cheryl Angachi, mi kwangu yeye ndio player of the match. Angachi was something else. Midfield ilikuwa manze, midfield ilikuwa bro, ai Angachi. Anyway, guys, even though tunamaliza show, thank you so much for coming to the ground. By the way, leo wase wamejaa Nzomo.
Ya stadium mbaya, hata wamenishtua, wamekaa na kusupport Harambee Starlets. Next time tujaze pia.
Tujaze kabisa. So next time wale wanaweza enda Botswana, wale wako Botswana already, please support our girls because we need this win. Tunataka kuingia WAFCON. Now see you. I see you guys and thank you for watching. We love you so much. If you've not subscribed, please do so right now. Stop whatever you're doing. Subscribe, hit that subscription button and also notification. Finya hiyo bell kwe one of our notification gang. Until the next one, see you guys and we love you. Bye.